Ni kwamba mdahalo wa kisiasa kuhusu pendekezo la kura ya maamuzi kuifanyia katiba marekebisho umeendelea leo hii, huku wanasiasa wakirushiana cheche za maneno kuhusu misimamo yao. Enoch Sikolia anatujuza zaidi.
Siku zinavyosonga ndivyo mdahalo kuhusu pendekezo la kuifanyia katiba mabadiliko unavyozidi kushika kasi. Rindimo hili la siasa za kura ya maamuzi likitanda sehemu kadhaa nchini. Tuanze kusakata ngoma hii eneo la Chumbi, kaunti ya Machakos, walikokuwa katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli, waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa na seneta wa Kakamega Cleophas Malala kwa mchango wa kifedha wa kujenga kanisa Katoliki la St Christopher.
Hata sisi kwa executive, ukiniuliza mimi kama waziri wa ugatuzi, najua ni vipengee vipi vinahitaji marekebisho ili tuimarishe ugatuzi katika taifa letu la Kenya.
We don't want this constitution of whoever wins, he takes it all. We want inclusivity. Kila mtu atambuliwe.
Atwoli anasema wanaopinga mabadiliko ya katiba ni wale wasiothamini umoja, utangamano na ustawi wa taifa la Kenya.
Tupanue ile kitu inaitwa executive, kwamba kura ikiisha tuwe na executive ambayo tuko na Mkamba amekaa hapo, tuko na Mluya amekaa hapo, tuko na Mkalenjin, tuko na Mkikuyu, tuko na kabila zote katika executive.
Hoja ya kuongeza kiti cha waziri mkuu imeonekana kuwa chanzo cha mvutano kati ya upande wa naibu rais William Ruto na ule wa Raila Odinga.
Sisi tutasema sore plus mutio, hatutakubali referendum kama hiyo.
Hii mambo ya siasa mingi ya kuona ya kwamba tunaenda referendum ni njia ya kuona ya kwamba Uhuru hawezi faulu kwa Big Four.
There are only three rules yenye mimi najua. Rule number one, Baba is always right. Rule number two, Baba is never wrong. Rule number three, if rule number two fails to apply, you refer to rule number
A referendum need not be a divisive issue in our nation. There are too many things we are fighting with. We don't want another one that will also cause a divisive situation.
Enoch Sikolia, Runinga ya Citizen.